Wananchi mmekuwa mnapiga sana Azam FC, pengine mnaweza kutueleza siri nini nyinyi wanachama na mashabiki?
Ya, tunawafunga Azam FC kwa sababu Azam FC wana sifa ya timu ndogo. Fiston hakukosea kusema ni timu ambayo inakamia timu kubwa. Leo wote mmekuwa mashahidi kiwanjani kuanzia dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya 70. Wao wanapata moments za kufunga magoli, wanashindwa kufunga magoli. Kwa hiyo ni timu ndogo ambayo inakamia timu kubwa kaliba ya Yanga Afrika, lakini mwisho wa siku timu kubwa ni timu kubwa na moment kubwa. Zinatokeaga kila siku kwenye mechi ya Azam moment kubwa. Zilianza zile za Faridi, za Aziz Ki, leo zimekuja moment za Clement Mzize na Azizi, tumepata goli mbili. Inshallah tumeenda finali ngao ya jamii.
Mchezo wa Kaizer Chiefs pengine ndio sababu kubwa ya kumfunga leo Azam hapo.
Hapana, Azam tusingecheza na Kaizer Chiefs. Zile taarifa ulizokuwa unaona mchana watu wamejitekenya wenyewe, wamesema sijui hawajawasajili wachezaji. Inafikirisha sana, umeona mtu amekupostia mwenyewe kwenye peji yake, Yanga amesajili wangapi CAF, Yanga amesajili wangapi NBC. Leo kwenye ngao ya jamii wanakuambia Yanga hawajasajili. Inafikirisha, na mamlaka za mpira Tanzania zinatakiwa zijifikirie. Sasa umeona wamejijibu baada ya masaa mawili tu. Wamejijibu wenyewe waliosajiliwa ni hivi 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 na hivi na hivi. Kwa hiyo ni uhuni na ushenzi tu unaofanywa na viongozi wa mpira Tanzania, lakini ndio hivyo, ndio maisha ya mpira wa Bongo yanaendelea. Kwa Azam FC hata akija kesho, kwa ile ile kanuni waliosema tujasajili wachezaji, waitumie hiyo hiyo hata kuwaleta Azam, kusema Azam amequalify final. Atafungwa iwe mchana, asubuhi, jioni, atafungwa tu.
Sawa, Simba kesho ikatokea ameshinda. Vipi fainali itakuwa aina gani kwenu?
No story ahead. Tumemfunga consecutive 2 season kwenye ngao ya jamii. Hii ya tatu ni sio swala la kuuliza, ni swala la kuniambia utaendelea ulipoishia au itakuwaje. Lakini Simba akija itakuwa ni nzuri kwa sababu itapunguza kelele. Unajua Singida akishinda dhidi ya Azam akaja finali, kabla hata haijachezwa, Singida akashamwachia Yanga kwa sababu ya mentality za mpira wa Tanzania. Inaonekana Singida ni Yanga Afrika. Lakini sisi tunamtaka huyo mpinzani ambao anaamini ni mpinzani mgumu, amesajili, ameiba wachezaji airport, ndio tunayemtaka. Sisi tunataka kwa sababu sisi tukimuona ni huyo, tuna uhakika tumetoka misimu miwili kumfunga. Huu watatu tukiwekewa yeye tunaona aueni kuliko ambao mpinzani mpya. Azam FC hatukuwahi kucheza nao ngao ya jamii. Amecheza mchezo mgumu sana na sisi. Angalia moment ya Yanga Afrika, unajua leo tungeweza kupoteza. Ni kwa sababu tuna quality player kama Aziz Ki, Clement Mzize. Imehitaji dakika 10 tu za mwisho za mchezo kuamua mchezo. Lakini leo Yanga tulikuwa tuna mchezo sio mzuri sana, lakini tulikuwa tuna individual players wenye performance nzuri kama Max Nzengeli pia. Amekuwa na moment nzuri sana kiwanjani, Mudathiri, lakini hatujapata complete striker wa kufunga magoli. Kuna moment ambazo alikuwa anapata Kennedy Musonda anapiga vichwa ambavyo kidogo vinafikirisha mpaka najiuliza Hafiz yuko wapi? Where is Hafiz? Angalia, very disappointed ya Clement, ya Crispin Ngushi. Mwalimu amekuweka substitution, ameanza na Skudu Makudubela, first, Makudubela first, the injury inatokea, anafanyia mchezaji mwenzio. Ndio inatokea opportunity, unaingizwa kiwanjani, ametambulishwa kwenye mchezo mkubwa wa nusu fainali ya ngao ya jamii, anatoka Skudu mwenye jina kubwa, mwenye usajili mkubwa, unaingia wewe, unahitaji kwenda kumlipa mwalimu, umwambie mwalimu kwa nini umeanza na Skudu hujaanza na mimi. So far amekuja amemdisappoint mwalimu. Kuanzia dakika 20 alizokuwa kiwanjani alikuwa anashindwa kuelewana na wenzie mpaka unajiuliza huyu mchezaji hakuwahi kufika Victown kutrain na team. Lakini ndo kwenye mpira inatokea, zishamtokea moment kama hizi Kibu Denis, zishamtokea moment kama hizi Bocco, the same zinazomtokea saizi Ngushi. Na imani akiendelea kujipika vizuri akawa na wataalamu wazuri kule Avic, atafanya mambo makubwa kwa sababu ameshafanya namba ya kwanza, why not Yanga Afrika? Kwa hiyo atulize pressure, afanye mambo makubwa.
Kwa kumalizia, kikosi hiki kinawapeleka nchi ya ahadi kwa maana ya klabu bingwa mpaka makundi. Ulivyoitazama Yanga Afrika leo?
Kwa sababu gani? Kwa sababu nimecheza na timu mbili mpaka sasa hizi. Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs leo amecheza na Mamelodi Sundowns, mechi imeisha 2-1 amefungwa. Lakini ukiona timu inaweza kumfunga Mamelodi Sundowns afu ulicheza nayo ikashindwa kukufunga, unajua kabisa una timu nzuri. Kwa hiyo ni moja ya kigezo kinachoniambia nina timu nzuri. Azam FC ni kigezo kingine cha pili ukiacha Kaizer Chiefs. Ameimbwa sana, ameenda kuweka kampu Tunisia. Ana mchezaji sijui amecheza Raja Casablanca, amesajili quality players. Wengine ndo mpaka hata movement za mpira hawezi. Ukishaona mchezaji ni big sana kushinda hata JB, ujue inafikirisha sana. Kwa hiyo kama Azam inayoimbwa ni kali kushinda Yanga, tumeifunga na easy. Na kuna moment alikuwa anafanya goalkeeper wa Azam za kitoto ambazo tungeweza kumwadhibu. Angeweza kufa 3 4 mpaka 3, ungekuwa na mistake wakati ile. Kwa hiyo inaonyesha ni picha gani Yanga Afrika tuna timu gani msimu huu. Zouzoua Pacome hayupo, Hafiz hayupo, Jitu Baya Freddy hayupo na bado ina perform. Kwa hiyo naona tunaenda kutetea taji letu easy sana, easy easy, na tunaenda kutoa kitu kidogo kule mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League.
Wakumbushe unaitwa nani bwana?
Naitwa Last Born wa Yanga, maarufu mitandaoni kama Official Kevo.
Asante sana bwana.
Shukrani sana.